Najua wengi mmechaguliwa kwa sababu kazi nzuri mlishaifanya. Kwa hiyo niwaombe kipindi kinachofuata pia mfanye kazi nzuri, kazi ya kutukuka, ili tumheshimishe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa mengi yameongelewa, mimi nitaenda moja kwa moja kwenye mambo ya msingi. Kwanza naomba kiongozi ambaye umechaguliwa na wananchi, ule ni mkono wa Mungu. Si kwamba ulikuwa na uwezo kuliko watu wengine wote, ila Mungu kwa kipindi hicho alitaka wewe ndio kiongozi wa kitongoji, kiongozi wa kijiji. Amina. Wakati mwingine nakuwaga mchungaji. Na niwaombe sana viongozi, wananchi hawa wanajua baya na zuri, nendeni mkawatumikie kwa hekima, na nyenzo ya kuwatumikia kwa hekima ni hii mnaenda kuipata leo kupitia kwa wakufunzi wetu hawa. Mheshimiwa Mbunge, hawa wakufunzi wametoka Hombolo, tayari wameshakuja ndio kwa ajili ya kazi hiyo. Najua ulisema utaita wakufunzi toka Hombolo, wameshafika kwa kazi hiyo. Niwapongeze sana wakufunzi kwa maandalizi yenu mazuri, lakini najua nimeangalia mada mnazoenda kufundisha zote zimeisheni vizuri, na naamini kama wanafunzi hao watazingatia vizuri, migogoro yote kwa wananchi inaenda kuishi na tutapunguza kero kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa maandalizi mazuri, lakini waombe ninyi viongozi wa wananchi ngazi ya vitongoji na vijiji, kama nilivyosema awali, uongozi huo mmepewa na Mwenyezi Mungu, na niwaombe mwende mkawe watumishi, mkawe watumishi wa wananchi, msiende kuwa watawala. Nimeeleka vizuri viongozi wangu? Mkifanya hivyo Mungu atawabariki, kwa sababu ndiye aliwapa dhamana hiyo, na wananchi wale wakiwasemea, Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Wakati mwingine baraka huwa tunazikimbiza wenyewe kutokana na utendaji wetu. Kwa hiyo tukawe chini, tukawafuate wananchi, tuwasikize kero zao, tujibu kero za wananchi. Na mimi naamini kama ninyi mtafanya kazi vizuri ngazi ya kitongoji na kijiji, huku ngazi ya wilaya hatuwezi kupata changamoto kubwa. Hatutakuwa na changamoto nyingi za kusikiza wananchi. Mheshimiwa Mbunge, mimi kila nikiingia asubuhi saa 1 kamili nakuwa niko ofisini. Nikifika pale nakuta wananchi wamejaa nje, wana changamoto, wana kero. Kazi ya mafaili wakati mwingine huwa naacha niwasikilize kwanza wananchi. Na huwa sitaki mwananchi aje kwenye ofisi yangu arudi sijamsikiliza. Lakini kero nyingi ambazo nilikuwa nikizipitia na kuziona ni kero ambazo zilikuwa zitatuliwe na wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji. Lakini kero nyingi ambazo nakutana nazo ni kero ambazo zimesababishwa na wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji. Ndio maana nilianza na swala la matumizi ya mihuri. Matumizi ya mihuri yanatuletea shida sana. Katibu, naomba sana. Tumeshawaeleza miongozo na wana mihuri hapo walipo, na kero zingine wameshaanza kuzitenda hawa kabla hata ya hii semina. Nimetoa angalizo. Na Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana, umefafanua vizuri, na wewe ulikuwa naibu waziri wa TAMISEMI, unajua hii miongozo naifahamu, na naamini hao wamekuelewa. Hatutasita kuchukua hatua kwa mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji baada ya semina hii akaendelea kuleta kero na changamoto kwa wananchi, tutajua ni makusudi. Jamani, tumeelewana vizuri? Na hii nitakuwa mkali sana. Mimi kwa wananchi wangu sitakuwa na huruma. Ni bora ni kusacrifice wewe mmoja, lakini wananchi wangu wawe na amani. Na ndio maana nilisema mwanzoni, nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuwaona wenye viti wangu vitongoji na vijiji mmekuja kuhudhuria semina elekezi. Sasa mnaenda kunolewa na naamini mtakuwa na makali, mtaweza kuchanja. Mwende mkatende haki, msiende kuwaonea wananchi, usiende kupendelea wananchi. Mengi Mheshimiwa Mbunge amesema hapa, katibu wa chama amesema. Tukifanya hivyo kwa pamoja, na mimi naomba nifanye kazi na ninyi kama timu. Yaani mimi nishirikiane na ninyi na ninyi mshirikiane na mimi. Kama kuna jambo utakuwa ulielewi ngazi ya chini, ulielewi, usisite kuniuliza, na nitawachana namba zangu za simu. Kama ambavyo na mimi nitaona sina majibu ya kutosheleza, nitakutafutia mtu ambaye atakupa majibu ya kutosheleza ili uwe kiongozi bora kwenye eneo lako.
Kama mkurugenzi anakuwa ofisini, katibu wa chama anakuwa ofisini, na mimi mkuu wa wilaya
Tumeelewana vizuri? Lengo langu ni kujenge, na uwe mzuri. Usije ukatumia nafasi yako kujinufaisha binafsi, wananchi watakuona. Hata kama una changamoto vipi, Amini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amekupa hiyo nafasi uwatumikie watu wanaovuja machozi. Nimeeleweka vizuri? Tukafute machozi ya wananchi kule tunakoongoza. Shilingi 200,000, 100,000 ukapoteza haki ya mtu haitakusaidia. Sana sana utajiongezea mzigo wa misumari. Si naeleweka vizuri? Twende tukawe watumishi wa wananchi, lakini tusiwe watawala. Lakini lingine, mkaepushe migogoro. Migogoro mingi kama nilivyosema, nilivyokuwa nikiisikiliza inasababishwa na nini? Wakati mwingine tunavumiliana kwamba ni kiongozi wangu ngazi ya chini, basi ngoja nimfumbie fumbie macho. Kwa sasa baada ya kupata semina hatutakufumbia macho. Tutafuata taratibu, sheria na kanuni. Lakini jambo lingine, tuepuke rushwa. Rushwa ni adui wa nini? Rushwa adui wa nini? Unapochukua rushwa unapoteza haki ya mtu mwingine na haitakusaidia. Tukawe na shughuli zetu za kiuchumi zingine. Jamani, hata kwenye vitabu mbingu ya Ibrahimu, si ndio? Ibrahimu alikuwa maskini. Kwa hiyo tukazungumzia uchumi. Tunaposema Isaka, Isaka alikuwa na uchumi. Tunaposema Yakobo alikuwa na uchumi, si ndio jamani? Na tunasema barabara kwenda mbinguni ni barabara ya dhahabu, si ndio? Yote inazungumzia uchumi. Mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, tunategemea. Na kwenye fomu yako uliandika kwamba una shughuli yako ya kiuchumi, si ndio? Usiende kuchumia kwa wananchi. Lakini tunakutaka mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji uwe na uchumi ili uepuke rushwa ndogo ndogo. Mimi najua mwenyekiti hutakiwi kukaa ofisini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Utaitwa na mtendaji, njoo ongoza kikao, si ndio? Unakuta mwenyekiti anakaa ofisini kuliko mtendaji. Yeye ni muda wote yuko ofisini, unamkuta mwenyekiti na miuli yake iko pale. Au uongo? Hutakiwi kukaa ofisini. Jamani, sisi tuna mwenyekiti wa chama wa wilaya Ngicho, katibu niambie, kila siku anashinda ofisini? Anaitwa na katibu, uje uendeshe kikao, usimamie jambo fulani, anarudi kwake. Na ndivyo wanao unatakiwa kuwa. Wewe kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu kwa ofisini, unafanya shughuli zako saa ngapi za kujiingizia kipato? Na wewe una mshahara, unafanya saa ngapi? Matokeo yake ni nini? Unaanza kusoloza pale ofisini. Mtu akija, njoo njoo huku, njoo huku. Na dili zingine mnaenda kuzitafuta mtaani. Tumezungumzia migogoro ya ardhi hapa, mingi mnasababishwa na nini? Ukimkuta mwenyekiti wa kijiji 24/7 yuko ofisini, weka question mark. Na mwingine anajifanya mimi bwana kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Wewe mwenyekiti, wewe utaitwa. Nimeleweka? Mwenyekiti wa halmashauri, wewe siku ngapi za wiki unatakiwa kwenda ofisini? Siku mbili. Zingine unafanya shughuli zako. Wewe mwenyekiti wa kijiji kitongoji, masaa 24 kila siku upo. Kuna kijiji kimoja ilikuwa ni kila nikienda namkuta mwenyekiti. Nikamwambia ndio mtendaji, anasema mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Mtendaji yuko wapi? Anafanya shughuli zake. Mtendaji anafanya biashara, kuna ana mshahara yule. Kile kijiji migogoro ilikuwa haishi. Kwa sababu mwenyekiti kazi yake pale ni dili, ndio asubuhi mama matenga sufuria, unga anakuja nao. Tukaache. Mtaelekezwa hapa na wakufunzi. Lakini mnapotenda kazi zenu, epukeni sana upendeleo. Hiyo ndio migogoro mingi mnatusababishia. Na ni kwa sababu ya nini? Matumizi mabaya ya mihuri. Naomba mjitafakari kila mmoja. Wengine mmeshaanza wengine. Tulikuwa tunasubiria leo mpate semina. Na naamini baada ya semina mtapata badiliko la kudumu. Lakini tuna miradi mingi ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Kila kijiji, kila mwenyekiti wa kijiji kimsimamisha hapa kuna miradi iko pale, si ndio? Nendeni mkasimamie ile miradi. Tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, ameleta fedha nyingi sana kama mbunge alivyosema. Pamoja na mbunge wetu wamepambana, wameleta miradi kwenye ngazi za vijiji mpaka kwenye vitongoji, ya elimu, ya afya, miundombinu, maji. Mwenyekiti wa kijiji una mamlaka. Mwenyekiti wa kijiji ndio mwenyekiti ya kamati ya ulinzi na usalama. Kama kuna hujuma inafanyika kwenye miradi na mwenyekiti upo, hatukuelewi. Tuna mmoja kwa moja tunatafsiri kwamba wewe umeshiriki.
Twendeni tukasimamia miradi itoe tija kwa wananchi. Nimeeleweka ndugu zanguni? Ndio nafasi uliyopewa, simamia, hakikisha hakuna wizi. Unaenda mahali shule imevunjwa, eti mtu ameingia amebeba rimu. Mbunge, si unajua hiyo? Rimu kwa ajili ya matumizi ya watoto wetu. Mwenyekiti huko tulikuwa tunawaangalia, lakini kwa sasa hatutawaangalia kwa sababu mmekubali wenyewe, mliomba wenyewe. Hebu niambie, nani alilazimishwa kuomba hii nafasi? Aliyelazimisha nyoshe mkono. Wote mliomba wenyewe? Waliomba wenyewe nyosha mikono kwamba mimi naomba nipewe ridhaa kuongoza kijiji. Wote naona mmenyosha. Ambaye hakuomba yeye alilazimishwa, aliletewa fomu, akafanywa kampeni, akakabidhiwa kijiji. Nani? Hakuna. Nenda katende kazi. Lakini mna wajibu wa kusimamia ukusanyaji wa mapato kwenye maeneo yenu. Mapato ya halmashauri. Mapato yale ndio yanayoingiza kwenye kapu la halmashauri na serikali kuu. Fedha ile ndio inarudi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ambayo kila mwenyekiti wa kijiji anataka kwenye kijiji chake swala la elimu likae vizuri, afya ikae vizuri, si ndio jamani? Barabara zipitiki. Wengi mmeanza kunipigia na nilifurahi kuona wenyeviti wa vijiji hawa wameshaanza kuona, na wananipigia simu mara kwa mara. Hongereni, hebu jipigieni makofi. Nikasema sasa nimepata wenyeviti moto. Lakini ile miradi ili itekelezeke tunahitaji kukusanya mapato. Kwa kila mmoja akawe na adhima ya kusimamia ukusanyaji wa mapato kwenye kijiji chake, kwenye eneo lake la kiutawala. Nimeeleweka vizuri? Lakini kila mmoja awe na nia ya kuhakikisha anatengeneza legacy kwamba mimi ndani ya kipindi cha miaka 5 hiki nimefanya mambo haya na haya na haya yamekwenda vizuri, ili inapofika baada ya miaka 5 unakuwa huna maneno ya kampeni. Wanakufanyia kampeni wananchi wenyewe. Wapo wenye viti hapa wamefanyia kampeni na wananchi wenyewe kutokana na utendaji wao. Lakini kuna watu hapo wameng'ang'ana, mnajua mlivyo
kuamini, kwa sababu tumewatendea haki 2024. Wenye viti wengi tumewapata, wenye viti wa vijiji na vitongoji tumepata wanaotokana na CCM. Maana yake wananchi wameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Sasa nisingelipenda mwaka 2025 nipate nafasi ndogo za udiwani eti kwa sababu hapa katikati tumefanya mabaya. Tunataka nyinyi wenye viti muwe ndiyo chanzo cha kutenda haki na kuwa mvuto wa wananchi kuendelea kuipenda Chama cha Mapinduzi na kuipenda serikali iliyoko madarakani.
Ni wenye viti ambao wanaenda kutumia, wanaotumia mihuri isivyo wasitumie hivyo, kwa sababu maelekezi tumepewa na mkuu wa wilaya, mihuri yetu itumike ipasavyo. Pale ambapo panatumika muhuri utumike kama alivyogusia mambo ya usajili wa NIDA, labda uandishi wa mifugo, mtu anaenda kuuza mnadani, hapo ndio ielekeze na isifanyike pasivyo kama alivyoelekeza. Kwa hiyo mimi hapa najua kama mwenyekiti wa kijiji sasa, kutoka kwenye semina hii niliyoipata, muhuri wangu utafanya kazi vizuri, na pia hata wenye viti wenzangu wanaonisikia sehemu yoyote walio.
Baadhi ya wenye viti wana hizo tamaa waziache ili waweze kufanya kazi kwa uweledi na kwa kufuata taratibu na sheria za nchi.